Haya, karibu tena katika podcast yako au channel yako ya MAYeMK Arc. Okay. Na leo kuna mjengo tunautengeneza hapa. Hii ni nyumba ndogo tu, yani kwa mtu anayeanzisha maisha au tuseme kama umri wako umeenda na unataka kutumia nyumba hii hapa. Leo nitaionyesha jinsi ya kudesign nyumba ndogo kama hii hatua kwa hatua. Kama unavyoona hapo tumeanza na ngazi za kwenda juu, kwa sababu katika level ya chini tunataka iwe ni parking na ukingo wa nyumba, lakini katika sehemu ya juu ndio kutakuwa kuna sehemu ya kuishi na kila kitu. Unaona? Kwa hiyo sasa, ndugu watazamaji, endelea kuwa nasi. Unaona kama tunavyo design, tunaenda hapa. Baada ya hapo tutaivutia namna hii. Unaona? Ya kwa hapo lazima tuirie kona kidogo. Unaona? Namna hii tutaiongeza, maana tunataka hii iwe parking, na hii inakuwa ni parking ambayo imesaidiwa kwa ndani, haina mambo mengi. Unaona parking yetu simple kama inavyoonekana. Haya, unaona tunaendelea hapa na uchoraji. Okay. Hii tunataka tuongeze kwa sababu tunaona ni ngapi hapo, itakuwa ni ndogo. Unaona, kwa tunaichorea namna hii. Tunakuja nayo kwa kama kwa huduma zetu, kama wewe unataka kujifunza namna nzuri ya kuchora, wewe tucheki tu, sisi tunaelekeza namna nzuri ya kuchora. Unaona, baada ya kuichora ground inakuwa namna hiyo. Unaona, sasa tunaendelea bado. Unaona, tunaendelea kui modify angalau iwe ndefu kidogo. Okay. Unaona, tunafunga hapo, alafu tutafute mlango hapa. Huu ni mlango wa garage. Unaona, za garage ndio tuwekee vipimo. Okay, hapa lazima iwe mita 3 kwa sababu urefu wa ukuta wetu ni mita 3.5. Hapo ni mita 3, mita 3 ni sawa na sentimita 100. Kwa hiyo ukiweka 300 ni mita 3 hizo. Unaona hivi ndio inavyokuwa. Unaona muonekano wake. Haya, sasa tunatoka hapo tunarudi. Nataka kuweka mlango hapa. Lakini sasa ngoja kwanza niweke uzio. Unaona, naweka uzio, na uzio huu kama unavyoona nataka kuwekea uzio. Kwa hiyo hapa nitaweka 180 ambapo ni mita 1.8, panapo 180. Naona kuna napo 180. Unaona, alafu huku tasiwekea kwa sababu huu ni kwa ajili ya kuwekea ni dimensions za hii floor namna itakavyoonekana. Hata huu wa mbele nitautoa, kwa hiyo naweka hiyo ni sehemu ya kuweka texture. Okay, upande huu tena naongeza texture hapa. Hii nitaifuta, hiyo nayo nitaifuta. Naona hii inabidi turudishe. Baada ya kurudisha hapa, kwa hiyo nitaweka texture yangu kama kawaida, nitafuta hiyo, nitakuja nitafuta na hii, kwa sababu application hii kuitumia lazima ina matumizi yake tofauti. Unaona? Baada ya hapo huku nako nitafika nitatoa texture hiyo, display settings. Okay, baada ya kutoa display setting, hii display settings inaonyesha ile ni sehemu kama vile tuseme bati au ile ya juu. Sasa kwa sababu hii ni nje, hatuna haja ya kuweka display settings, haina kazi. Unaona, display settings haina kazi katika upande huu. Sasa tutaendelea namna ya kuangalia hapa. Baada ya hapo sasa kwenye mlango hapa, tukagundua huu mlango hautoshi, inabidi tuongeze size ya huu ukuta. Okay, sasa kwa sababu siku inani vizuri tunaiongeza.
Punguzia huku, unaona, punguzia hii gari sababu gereji yetu ni kubwa, haina shida. Unaona gereji yetu ni kubwa tu, shida maana hiyo ni kama mita 3 hivi, kwa hiyo haina shida. Display settings tunarudisha tena hivi, unaona. Baada ya hapo tunaiwekea namna hii, okay, tuna paste sasa. Tunakuja naona 95, tuna modify hapo. Sasa baada ya hapo tuweke hii kazi zetu hizi tunazimodify. Sasa baada ya hapo tunakuja tunaangalia hapa mlango tuweke ngapi? Sasa tunasema 105 kwa sababu tunataka ngazi yetu hii iwe fresh. Okay, sasa tuende kuiangalia baada ya kuimodify ngazi. Okay, imekuwa kubwa, unaona hizo ni ngazi za kwenda juu. Sasa baada ya hapo tuna modify tena sababu tunaona kama imevuka. Okay, tunaenda tena kuiangalia after modification hii hapa, tunaiseti. Baada kuiseti tunaona haijakaa, tuna modify tena 102. Sababu nataka ilingane katika ijae katika ukuta isiwe ndefu isiwe fupi, yani isitusumbue, unaona. Sasa hapa kuja tuende kuimodify 100 tu inakaa fresh tu, maana zile zote zimezingua. Hapa tunaweka imekaa mfumo kama unavyoona, imekaa ngazi yetu mfumo. Sasa tunaenda kuweka mlango sasa, mlango wetu kwa sababu ilikuwa tunataka mlango uwe ni mita 1, lakini ilikuwa ni sentimita 80 ambayo ni sawa sawa na mita 0.8. Na sasa hapa tuna modify ha? Tunaenda kuangalia mlango wetu, tunaona ni mlango ambao una mita 3 kutoka chini mpaka juu, alafu una width, yani upana wake ni mita 1. Unaona urefu mita 3, upana mita 1. Kwa hiyo ni nyumba ndefu, si nyumba fupi. Haya, sasa baada ya hapo, baada ya kila kitu hapa tuna add level pap. Unaona hii, kwa nini tuna add level? Tuna add level kwa sababu tunaenda kuweka floor plan yetu kama tunavyoona. Ukisha add level unakuja kuchora, unaweza ukarudishia au ukaongeza size kutokana na matumizi yako. Okay, sasa mimi lazima niongeze size, maana sasa unaona ngazi yetu pale kwa chini itakuwa ina limit, lakini kwa juu eneo litaongezeka. Sasa tunachora hapa, naona kazi yetu hapa, nataka iwe jiko, okay, choo nini, sehemu ya kulala, kwa sababu huku juu ndio sehemu ya kuishi. Sasa huku juu ndio kuna kila kitu, huku juu ndio kuna master bedroom, ndio kuna bedroom huku juu, huku juu ndio kuna kila kitu, huku juu ndio kuna relaxing place nini na nini, kila kitu kinafanyikia juu. Kule chini ilikuwa ni parking tu na uzio wa nyumba. Okay, ilikuwa ni parking na uzio wa nyumba. Ni kinyumba kidogo kama nilivyokuambia, kidogo tu. Okay, hakina mambo mengi, na hii ni hatua kwa hatua jinsi ya kui design. Unaona? Sasa baada ya hapa tunaweka tena, unaona, unachora, ukishachora, unaona, baada ya hapa naona ukuta hapa, nafikiri tutaweka choo hapo. Ya kwanza tuendelee kuimodify hii, unaona, tunachora tena namna hii, no, tunachora tena namna.